Upigane, pigane, lazima ushinde hiyo roho. Yesu atusamehe kwa sababu ya watoto wetu. Baba yangu, naomba unisamehe kwa sababu ya kanisa Jehova. Yesu, naomba ukatusamehe kwa sababu ya madhabahu haya. Yesu, naomba ukatusamehe kwa sababu ya waimbaji. Yesu, naomba ukatusamehe kwa sababu ya watumishi. Yesu, naomba ukatusamehe. Samehe hata kanisa Baba, samehe hata wanayetumika chini ya madhabahu haya, samehe wote, hata watumishi wa Mungu, samehe hata wote waliyekuinua siku ya leo. Yesu, wasamehe Baba, hata wanayeomboleza Baba, wasamehe kila neno ambayo wamenena kwenye ulimi wao. Wamepita mipaka, wengine wamekukwaza, wengine wamekata tamaa kwa ajili ya wokovu. Yesu, naomba ukatusamehe Baba, tusamehe tu, maana hatufai Jehova. Naomba utusamehe Jehova, tuonekanie kwa ajili ya siku, tuonekanie kwa ajili ya Jumapili, tuonekanie kwa sababu ya ibada hizi, tuonekanie, ututendee Jehova, tuoshe tu kwa damu yako, ukatakase hata miguu zetu, takasa hata mikono zetu Baba, takasa hata kazi ya mikono yangu, takasa hata kila chochote Baba, kila kiungo ndani ya mwili wangu, kila mshipa ambaye unapitisha damu. Yesu, tutakase, tunisamehe, nitengeneze nikujue Baba, nitengeneze nikujue zaidi jinsi ninavyokusikia. Naomba nikuelewe vyema. Ambia Mungu muelewe vyema, uelewe Mungu ni nani. Wacha kuchukulia kama mzaha, elewa Mungu siku ya leo. Naomba Mungu akuachilie neema, neema ya kumjua zaidi, neema ya kumjua Yesu. Natamani tumjue Yesu tena, natamani tujue sauti ya Baba, natamani tumuingize ndani ya mioyo zetu. Ambia Yesu, ninakupenda tu, nakutamani kila wakati. Tamani Yesu, maana mapenzi yake yanafaa. Tamani Yesu, maana mipango zake ni za ajabu. Tamani tu kutembea na Baba, tamani akufundishe kutembea na wenzako. Ambia Yesu, nakutamani, nakutamani siku ya leo kwa sababu ya Jumapili Baba, ambayo Jumapili ambayo umeitakasa. Naomba siku ya leo nikuone Baba, nione ukinibariki, nione ukinisongeza, nione Baba ukiniinua, nione Yesu ukinitendea. Yesu, tamani tu, tamani huyu Mungu, tamani mapenzi yake, tamani tu akuguze, hata akuguze kwa siri, maana anasema anaguza, maana wanasema anaponya. Mtumishi wa Mungu anapokuja kwa sababu ya neno lako, naomba hilo neno Baba, hilo neno likaniguze, hilo neno likanibadilishe, maana watu wanabadilishwa tu kwa neno, wanabadilishwa kwa msingi wa Mungu. Hakuna dawa wala mchawi, hakuna mganga wala jini inaweza likabadilisha maisha yako wapendwa. Utajiri ni wa mapito tu, utajiri wa dunia ni wa muda mdogo, na lakini kuna mtu anaitwa Mungu, kuna mtu anaitwa Jehova. Yeye akiingia ndani mwako lazima vitu vibadilike. Anapoingia ndani ya nyumba yako lazima mambo yabadilike. Anapoingia kwenye masomo lazima akili yako ipige, lazima mawazo yako yapatikane, lazima ushindi ukuwepo. Oh. Ombeni, nyinyi ni wengi, ombeni. Omba, omba tu Mungu. Naomba Yesu nakutegemea hata kwa sababu ya masomo. Baba yangu ninakuhitaji kwa sababu ya mtihani Baba. Naomba kwa ajili ya mwezi wa 8. Wacha mwezi huu ukakuwe wa baraka. Kila mvua itakayenyesha mwezi wa 8, wacha ikafanyike baraka. Hata kama ilitumwa ikuwe ya kichawi, na mimi nabadilisha hiyo mvua inyeshe katika maisha yangu, inyeshe katika masomo yangu, inyeshe kwa ajili ya shamba. Hiyo mvua ya baraka tunabadilisha siku ya leo. Wacha mvua ikakuwe ya huduma, mvua ikazae matunda, ikazae washiriki kwenye kanisa, watu wakajae kwenye ibada, watu wakakombolewe. Wacha hiyo mvua ikavue watu, watu wakapatikane kwenye ibada, wakajue kuangalia saa, wakajue kusikiza neno. Baba, naomba ya kwamba mwezi wa 8 Jehova, kila watu ambaye wamekwazika, watu ambaye wana mioyo migumu, wacha mvua inaponyesha inyeshe kwenye mioyo zao, mioyo zao zibondeke, wajue kumtafuta Mungu, wajue kusikia sauti ya Baba, wajue kumtegemea Yesu, maana wewe ni Mungu tu. Umeniita ni kuabudu Baba, umeniita ni kutumikie, umeniita kwa mfano wako. Wewe unaniongoza tu, siwezi bila wewe Yesu. Wakati mwingine mimi nalemewa, wakati mwingine sijielewi, wakati mwingine kichwa changu kinafyetuka, natamani Baba, oh.
Wakati mwingine hata siwezi, wakati mwingine hata mimi sijui, ni wewe Mungu ambaye unaniwezesha. Wakati mwingine huona kama nimechoka, wakati mwingine ninaona kama sifai, wakati mwingine naona hata sitaki kuishi, na lakini kwa sababu yako Yesu, najua una sababu na maisha yangu, najua kuna mahali unataka nifike, kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya ufalme wako. Naomba Yesu, badilisha hata mwili wangu, badilisha hata mawazo yangu Baba, badilisha hata na sura yangu, watu wakajue kuna Mungu. Sababisha kitu kifanyike Baba. Mungu wa madhabahu yainuke, Mungu anayeteta na watu, Mungu anayeponya watu, atende muujiza moja tu kwa sababu ya ibada, atende muujiza moja, kukajulikane kuna Mungu, kukajulikane kuna Jehova. Wacha Mungu wa Lagama ainuke, wacha Mungu wa Lagama aponye watu, kukajulikane kuna Mungu katika madhabahu haya. Wacha moto wa injili, moto wa madhabahu ukawake kwa ajili ya ibada. Malaika tunawashusha, malaika wa kwanza akashuke, malaika wa tatu akashuke, malaika wa tano ashuke, malaika namba 7 ashuke, malaika namba 9 ashuke, malaika namba 12 washuke kwa sababu ya ibada. Wacha miujiza zifanyike kwa sababu yako, maana sifa na utukufu ni zako wewe unayeishi juu, sifa na utukufu ni zako Yesu. Wacha wazee 24 wakashuke tu kwa ajili ya ibada. Wacha mkutano wa leo ukatawaliwe tu na wewe Bwana. Kila muhusika Baba atakayesimamia ibada, wacha atawaliwe tu na wewe Bwana. Muoshe dhambi zake, komboa mwili wake na nafsi yake, tetea hata familia ya mchungaji, tetea hata nyayo za miguu yake, tetea hata mguu yake Baba, tetea hata mawazo yake. Yesu mubadilishe kila wakati, akanena na moyo wake kila wakati Baba, ukamutumie, mutumie katika njia kubwa. Anapoombea wagonjwa wanaponya, anapoombea mikutano zinafanikiwa, anapotabiri. Wacha neema ya Baba, neema ya Mungu ikashuke kwa sababu ya ibada, neema ya ushindi, neema ya miujiza, neema ya kibali, neema ya Mungu ishuke kwa sababu ya siku hii. Watakaye kuja wakiwa wagonjwa, watakaye kuja wakiwa hawana chakula, na lakini siku ya leo Baba naomba uwasaidie, usiwache waingie na kilio tena watoke na kilio. Neema ya Baba inaachiliwa, neema ya Baba kwenye anga, neema ya Baba kanisa mzima, neema ya Baba kwenye madhabahu. Lazima ubebe na neema, ubebe na neema ya Mungu, beba na neema siku ya leo, beba na neema kwa ajili ya familia, beba na neema kwa ule mgonjwa. Neema ya Mungu ikatembee hata kule hospitalini, tunatuma neema, neema ya uponyaji hata waliyefungwa bila makosa, tunatuma neema ya uponyaji hata waliye na kesi za shamba, tunatuma neema ya ushindi. Neema inatembea hata walio hawana chakula, neema ya Bwana ikawalishe. Tunatuma neema, neema kwa yule mtu ambaye amekata tamaa, yule mtu ambaye amelia. Neema, neema ya Baba inatembea kanisa mzima. Neema ya Baba, neema, neema ya Baba isaidie mtu, neema ya Baba ituguze, neema ya Baba itushike mkono, neema ya Baba itusaidie chenye hatuwezi Baba, neema ya Mungu. Oh, reality. Asante. Oh, asante Yesu. Reality. Asante. Oh, huyo ni Mungu. Huyo ni Baba mwenye uwezo. Huyo ni Simba wa Yuda. Majina zote mazuri ni zako tu. Majina mazuri zote ni zako Baba. Nikuite nani katika maisha yangu? Nikuite Elia, nikuite mtumishi, nikuite mwamba, nikuite mwamba usiyetingizika, nikuite Simba wa Yuda, nikuite. Majina yote mazuri ni za Baba. Majina yote mazuri ni zako Baba. Wewe ndiye msaada wangu Yesu. Wewe ndiyo kimbilio langu Jehova. Usiwahi niwacha hata jangwani, haujawacha nikakaa katika ukame. Baba, nikuite nani? Asubuhi ya leo nawakilisha habari zako siku ya leo. Nainua msalaba wako, nainua habari zako Baba, nainua jina lako Yesu. Usiruhusu wachawi na waganga wakakuabudu. Msiruhusu ndege wa angani wakaabudu.
Na wewe ni mwanadamu ambaye una uwezo. Usiruhusu baridi ikamtukuza Mungu. Usiruhusu bahari ikapiga makofi kushangilia. Na wewe uko hai na pumzi. Anasema ni muite nani? Majina yote mazuri ni zake. Tunamuita nani kwa ajili ya ibada? Tunamuita nani? Oh, majina zote mazuri, majina zote ni zako wewe Mungu unaishi.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakupa sifa Bwana, tunakutukuza mfalme wa wafalme, tunakupenda Dadi. Pokea uwezo, pokea baraka, pokea ushindi, pokea neema, pokea mamlaka Bwana. Asubuhi ya leo tunakuinua, tunakutukuza, tunakualika kwenye ibada zetu. Tunakuomba Bwana ukaonekane, tunakuomba Bwana ukanene nasi, tunakuomba Bwana ukatufungue katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunalibariki jina lako Bwana, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunalipenda jina lako Baba. Majina yako ni majina mazuri, jina yako Bwana yanatawala. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, asubuhi ya leo tukakubalike Bwana. Asubuhi ya leo tunakualika Dadi. Asubuhi ya leo tumejikusanya Baba, ni kwa ajili ya jina lako Baba, ni kwa ajili ya neema yako Bwana, ni kwa ajili ya uwepo wako Baba. Chukua nafasi Bwana asubuhi ya leo, ukanene nasi tena kwa uwezo wako na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Ukateua siku njema kama siku ya leo, watu wako wakapone Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mahali hapa Bwana ukafanye majani mabichi, mahali hapa Bwana ukafanye majani mabichi. Hata watu wako wanapoingia mahali hapa Dadi, wanatoka wamefurahia, wanatoka wamepona, wanatoka na kicheko, wanatoka Baba bila machozi. Bwana, badilisha maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ibada za leo zisiwe ibada za kawaida, isiwe ni ibada ya mazoea, katika jina la Yesu Kristo. Wacha iwe ni ibada yenye moto Baba, wacha iwe ni ibada yenye miujiza, wacha iwe ni ibada ya kufungua watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Tunapoanza ibada zetu Baba, tunakualika mahali hapa Baba, ukaanze nasi Bwana, ukatushike mikono Baba, ukatupatie mwelekeo Bwana, ukatupatie mwongozo thabiti Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuinua, tunakupenda Baba, tunakuinua mfalme amani. Baba, chukua nafasi Dadi, kwa jina la Yesu Kristo. Unastahili kupewa maabudu Bwana. Baba, tunakutukuza, tunakataa kila vizuizi, tunakataa kila blockages, tunakataa Baba kila sauti ya wanadamu, sauti za kupinga ibada, hizo sauti tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, chukua nafasi tena Baba, zungumza nasi tena kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tumwabudu Bwana, nataka tusimame tukamwabudu Bwana asubuhi ya leo na wimbo mmoja tu, alafu tutaendelea na ibada kwa jina la Yesu Kristo. Enda tu mbele za Bwana, ambia Baba, nimekuja Daddy. Father, I've come unto you, King of Glory. Whoever God I want is just you, Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, ninahitaji mkono wako Baba, ninahitaji mwongozo wako Yesu. Yesu wangu Bwana, pokea ibada Yesu, pokea mamlaka Bwana, pokea utukufu asubuhi ya leo, pokea neema mpya Bwana. Oh, Yesu, tunakuinua Yesu. Haleluya Yesu.
Sababu ya nguvu zako Yesu Bwana, wacha moto wako kang'ae kila pembe za nyumba hii Baba. Wacha madhabahu yako Bwana kawake moto Bwana asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana kwa ajili ya watu wako Dadi wanaojitayarisha kufika mahali hapa Yesu. Baba, unawaguza walio barabarani, unawaguza walio Yesu. Tunakupa ibada, tunakupa sifa Yesu, tunakutukuza asubuhi ya leo Baba, karibu nini. Oh. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba, karibu Yesu, karibu moyoni, karibu Yesu,
Moyoni mwangu, karibu Yesu,
karibu Baba, karibu Yesu.
karibu moyoni mwangu.
Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu, tunakupa maabudu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono juu ya hewa. Haya, tukae chini sote. Haleluya. Ambia jirani ni wakati wa chakula cha inaitwa cha chakula cha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie karibu breakfast. Haleluya. Nataka tumkaribishe mnenaji wetu wa asubuhi ya leo. Tengeneza tu makofi, tengeneza tu makofi. Tengeneza tu mkono ikuwe moto, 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 moto. Wapi shangwe na vigelegele napomkaribisha Pastor Baraka kwenye nyumba. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Kuya Lumbasi Barak. Marafiki zangu niita KLB. Najua labda inaweza kuwa mara ya kwanza wengine wenu kuniona kwa sababu nimekuwa shuleni, lakini leo nimeona niwatembelee ili tukaweze kuabudu pamoja na jina la Bwana litaweza kutukuzwa. Sema amen. Kabla nihubiri, nataka tu tuamini na tuombe. Nataka tu ninapoomba uambie Mungu akafungue moyo wako ili uweze kupata uelewa ya kile ambacho ninaenda kuzungumza. Tuamini na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu nalibariki na lienzi jina lako. Ninakutukuza, ninakuinua Mungu wangu. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova. Baba, ninaomba ya kwamba ninapoenda kuhubiri neno lako, ukaweke maneno yako katika kinywa changu Jehova. Baba, ukaguze midomo yangu Jehova. Nisizungumze maneno yangu Baba, bali nikazungumze kile ambacho umenituma, nikanene na wana wako. Na kile ambacho nitanena Jehova, ninaomba ya kwamba itabadilisha maisha yao Jehova, hawatabakia sawia tena. Kwa jina la Yesu ninakataa chochote ambacho kinaweza kuinuka Baba, ili kwamba wana wako wasielewe. Kwa jina la Yesu imeshindwa Mungu wangu. Ninakutukuza, ninakuinua. Amen. Ninaenda kuzungumza kuhusu defending your faith. Defending your faith kwa lugha ya Kimombo. Yaani Kutetea imani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi sote tunaamini. Tunaamini ya kwamba kuna Mungu. Tunaamini ya kwamba Mungu ako na mwana. Na tunaamini ya kuwa Mungu alimtuma mwana wake ili kwamba aje akufe ni kwa ajili yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini inafaa uelewe ya kwamba kuna watu kule nje, watu wengi ambao bado hawajaamini. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu wengi ambao bado hawajamkubali Yesu. Hadi kuna watu ambao wanakataa ya kuwa Mungu yupo. Unapatana? Na inafaa uelewe ya kwamba kabla ya Yesu kuondoka, kabla ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, aliagiza wanafunzi wake akawaambia ya kwamba waende na wakatengeneze wanafunzi wengine. Jina la Bwana litukuzwe. Na haikukuwa kwa wahubiri peke yake. Nanipata? Mungu hakutuma mitume peke yake. Mungu hakutuma walimu peke yake. Hakutuma manabii peke yake. Nanipata? Mungu alituma wanafunzi wake waende wakatengeneze, wakaite wanafunzi wengine. Nanipata? Sasa ni jukumu ya kila muumini kukuwa na uwezo ya kuhubiri. Nanipata? Ni jukumu ya kila muumini kukuwa na uwezo ya kutangaza neno. Sijui kama tunaelewana. Na jambo muhimu katika kutangaza neno la Mungu ni wakati ambapo unaweza kutetea imani yako. Nanipata? Tuseme mtu akuja kuulize, kwa nini unaamini kwa Mungu? Kwa nini unaamini Yesu? Utaweza kumjibu? Nanipata? Sasa ni muhimu kuelewa. Na unapofungua kitabu cha 1 Peter chapter 3 verse 15. 1 Peter chapter 3 verse 15. Petero anatoa maagizo haya. 1 Peter 3:15. Biblia inasema, "But in your hearts reverence Christ as Lord. Always be prepared to make a defense to anyone who calls you to account for the hope that is in you." Nanipata? Always be prepared to make defense to anyone who calls you to account for the hope that is in you. Yani, lazima kila wakati ukuwe tayari kutetea ile imani iliyo ndani yako. Nanipata? Ile tumaini ambayo uko nayo. Ndio tuko na tumaini. Na tumaini ni ya kwamba siku moja tutaweza kufufuka. Siku moja tutaweza kutawala na Yesu. Nanipata? Kila muumini ako na hilo tumaini. Lakini Petero anasema ya kwamba kuwa tayari. Nanipata? Kuwa tayari kutetea tumaini ambalo liko ndani yako. Always be prepared to make defense of the hope that is in you. Yet do it with gentleness and reverence. Nanipata? Yaani ukafanye hivyo kwa upole. Mara nyingi utakutana na watu ambao hawamwamini Mungu. Na watu kama hao ni rahisi wakukasirishe. Ni rahisi wakukosee. Lakini Biblia inasema ya kwamba unapotetea tumaini lako, unanipata? Unapotetea imani ambayo uko nayo, lazima ufanye kwa upole. Tunaelewana? Sasa tunaelewa hapa ya kwamba tuko na jukumu kama waumini kutetea tumaini letu. Na utapata, nataka ninapozidi kuongea ufungue kitabu cha Methali mlango wa 14 mstari wa 15. Proverbs chapter 14 verse 15. Na nataka uelewe ya kwamba kabla utetee tumaini lako, kabla utetee imani ambayo uko nayo, lazima pia wewe kibinafsi ukuwe na uhakika, unanipata, ya yule ambaye unamwamini.
Lazima ukuwe na uhakika ya kwamba Mungu yupo. Lazima ukuwe na uhakika ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na sababu ya kusema hii ni kwa sababu unapata ya kwamba waumini wengi wako na imani ya chini kwa sababu hawana uhakika. Wako na imani ndogo kwa sababu ndio wanaweza sema ya kwamba kuna Mungu, wanaweza sema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini utapata hawana uhakika kuhusu kile ambacho wanasema, wanabahatisha. Ndio maana siku moja nilikuwa na rafiki zangu akaniuliza, ukikufa saa hii na upate ya kwamba kile ambacho umekuwa ukifanya ni uongo, utafanya nini? Sijui kama ushaulizwa maswali kama hayo. Utapata kwamba uhakika kwa Wakristo haiko. Nanipata? Lakini ni muhimu sisi wote tukuwe na uhakika. Sababu ya watu kukosa uhakika ni kwa sababu utaelewa kwamba wengine wanaamini kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu alizaliwa pahali ambapo Wakristo wako wengi. Yeye mwenyewe anaamua tu kuamini kwa sababu mzazi wake anaamini. Ni kana kwamba amelazimishiwa imani. Na jambo hili sana sana huwasumbua vijana. Unapata kijana anaamini kwa Mungu sio kwa sababu ameshuhudia ukuu wa Mungu. Anasema anamwamini Mungu kwa sababu mzazi wake anaamini. Sio tunaelewana? Lakini imani yako inafaa ikuwe haitikisiki. Unapomwamini Mungu inafaa ukuwe na uhakika kuhusu imani yako. Kitabu cha Methali mlango wa 14 mstari wa 15 inasema, a wise the simple believes everything, but the prudent looks where he is going. Jina la Bwana litukuzwe. The simple believe everything, but the prudent looks where he is going. Yani kuna wale watu ambao wanaamini kila kitu. Biblia inawaita the simple. The simple pia inaweza maanisha the foolish ama pia wajinga. Jina la Bwana litukuzwe. Yani wanaamini kila kitu. Lakini Biblia inasema kwamba mtu mwenye ako na hekima anaangalia pale ambapo anaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapotazama katika dunia ya sasa, unapata kwamba kuna miungu nyingi. Nanipata? Na watu wanaabudu miungu nyingi. Na watu wengi wanaamini hizo miungu. Watu wengi utapata kuna wale ambao wanaamini Buddha, kuna wale ambao wanaamini Krishna, kuna wale ambao wanaamini Allah, kuna wengi. Nanipata? Lakini Biblia inasema kwamba mwenye akona hekima anaangalia pale ambapo anaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa mtu mwenye akona hekima inafaa aelewe kwa nini anamwabudu Mungu. Sio kama tunaelewana? Mtu mwenye akona hekima lazima akuwe na sababu ya kumwamini Yesu. Nanipata? Na tunapoendelea kusonga nitakuonyesha sababu. Nanipata? Sababu ya kusema ya kwamba Mungu yupo. Na kabla uende kuhubiria watu wengine, kabla uende kutangaza neno la Mungu, lazima wewe mwenyewe ukuwe na imani. Nanipata? Lazima wewe mwenyewe ukuwe na uhakika. Na Mungu mwenyewe amepeana uhakika huo. Mara nyingi nikiwa shuleni, watu wengi wamekuja wakiniuliza kama ni ukweli Mungu wako. Na niko na uhakika pia wengi wenu mmeulizwa hayo maswali. Kabla tuende hata kwa Mungu gani, nataka kwanza tuelewe ya kwamba Mungu yupo. Nanipata? Mungu yupo. Na mtu asikudanganye ya kwamba hakuna Mungu. Na hiyo ndio ni jambo ya kwanza inafaa uelewe. Ndio tunaamini ya kwamba Mungu yupo, lakini kuna watu ambao ukiwaambia hawataamini. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu ambao unaweza kuhubiri kwa umati na watu wakaokoka.
Kuna watu lazima uende ukaketi chini na wao mkaanze kujadiliana na kuzungumza ili waamini. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa inafaa uelewe ni jinsi gani ambapo utaweza kueleza imani yako. Na Mungu mwenyewe ameonyesha ya kwamba ako. Nanipata? Nataka tuende kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 14. Romans chapter 1 verse 18. Romans chapter 1 verse 18. Nataka uelewe ya kwamba Mungu mwenyewe ameonyesha ya kwamba yupo. Licha ya kwamba hauwezi kumwona kwa macho ya kawaida, lakini kila binadamu ako na uhakika, kila binadamu ako na sababu ya kutambua ya kwamba Mungu yupo. Biblia inasema, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and wickedness of men who by their wickedness suppress the truth. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani hasira ya Mungu imefunuliwa kutoka mbinguni. Na hasira hii ni kwa uovu ya binadamu. Na binadamu hawa wanafinyilia ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. The wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and wickedness of men who by their wickedness suppress the truth. Tunapata kwamba hasira ya Mungu inafunuliwa kwa uovu wa binadamu, na binadamu hawa kwa sababu ya uovu wao wanafinyilia ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiyo, kuna ukweli ambayo kila mmoja anastahili kufahamu. Nanipata? Kuna ukweli ambao upo, lakini ukweli huu unafinyiliwa na binadamu kwa sababu ya uovu wao. Sijui kama tunapatana. Yesu anasema ya kwamba na watajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Na kwa sababu ukweli huu umefinyiliwa, wanadamu wengi wanaishi maisha ambayo wamepata kufungwa katika uongo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni muhimu kwa binadamu kujua ukweli. Nanipata? Kwa sababu usipojua ukweli utapotea. Nanipata? Hosea chapter 4 verse 6 inasema, my people perish because they lack knowledge. Nataka tuende pamoja utaweza kuelewa. Yaani mtu ambaye hana maarifa, mtu ambaye hana ukweli anapotea. Tunaelewana? Na sababu ya watu wengi katika dunia kupotea, sababu ya watu wengi kupotea dunia sasa ni kwa sababu ukweli upo, lakini ukweli huo umefinyiliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukweli huo umefinyiliwa na uovu wa binadamu. Nataka tuelewane hadi hapo. Sasa inamaanisha kwamba kuna ukweli ambayo kila mmoja anastahili kujua. Nanipata? Na ukweli huo ni ukweli wa Mungu. Nanipata? Yesu anasema I am the way, the truth and the life. Tunaelewana? Yesu mwenyewe ni ukweli. Lakini utapata ya kwamba kuna binadamu ambao wanakataa kukuwepo kwa Yesu. Nanipata? Wanafinyilia ukweli kwa sababu gani? Ya uovu wao. Biblia inaendelea kusema mstari wa 19, for what can be known about God is plain to them, because God has shown it to them. Nanipata? What can be known about God is plain because God has shown it to them. Yani kile ambacho kinaweza kujulikana kuhusu Mungu, nanipata, ni wazi. Kwa sababu gani? Mungu tayari ameonyesha. Nataka uelewe kitu moja, ya kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kujua kuhusu Mungu. Nanipata? Na kuna vitu ambavyo kwa sababu sisi ni binadamu hatuwezi kuelewa. Na Biblia inasema kwamba kile ambacho tunaweza kujua kuhusu Mungu ni wazi, kwa sababu Mungu tayari ameonyesha.
Na kuna vitu ambavyo hatuwezi kujua. Kwa mfano, ukikuja na uniulize Mungu ametoka wapi, unanipata? Siwezi kukujibu. Unanipata? Kwa sababu siwezi kujua. Kwa sababu mimi ni binadamu. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu ameruhusu tujue kumhusu. Kuna ukweli ambayo Mungu ameruhusu tujue. Biblia inasema ya kwamba ni wazi. Unanipata? Na ni wazi kwa sababu Mungu mwenyewe ameonyesha. Unanipata? Na yani kumaanisha ya kwamba mtu hawezi kukataa ya kwamba Mungu yupo. Kwa sababu gani? Tayari ni wazi ya kwamba kuna Mungu. Unanipata? Na ni kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ameonyesha. Sio kama tunaelewana? Mungu ameonyesha ya kwamba yeye ako. Tunapoendelea nitakuonyesha ni aje. Biblia ina mstari wa 20. Ever since the creation of the world. Yani tangu dunia iumbwe. Unanipata? Ever since the creation of the world, his invisible nature. Jina la Bwana litukuzwe. Invisible nature. Yani vitu ambavyo hatuwezi kuona kwa macho ya kawaida. Unanipata? Invisible inamaanisha vitu ambavyo haviwezi kuonekana. Na Biblia inasema his invisible nature, characteristics. Yani Mungu akoaje? Unanipata? His invisible nature has been clearly perceived in the things that have been made. Yani tangu dunia iumbwe. Unanipata? Tangu Mungu aumbe dunia, kuna vitu ambavyo kumhusu ambayo tunaweza kuviona. Shika, tunaelewana? Kuna vitu kuhusu Mungu ambavyo tunaweza kuifahamu kwa vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbuka tulipoanza tulisema kwamba Mungu tayari ameonyesha. For what can be known about God is already plain. Kila ambacho tunaweza kujua kuhusu Mungu tayari ni wazi, kwa sababu Mungu tayari ameonyesha, na ameonyesha kupitia vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani unapotazama vitu ambavyo vimeumbwa, unaweza ona ukuu wa Mungu. Unanipata? Biblia inasema kwamba his invisible nature, namely his creation power and his deity. Yaani nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu unaweza kuonekana kwa vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivyo ndivyo Mungu ameonyesha ya kwamba yeye ako. Unanipata? Unapotazama vitu ambavyo vimeumba, unaweza kuona ukuu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Sababu ya kusema hii ni ya kuwa kuna wanasayansi ambao wanasema ya kuwa hakuna Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna wale ambao tunaita atheists. Wanakataa ya kwamba hakuna Mungu. Lakini mara nyingi mimi hupenda kusema ya kwamba wanasayansi wanafaa kukuwa waumini sana hata kutuliko. Nanipata? Kwa sababu gani? Wanasoma kuhusu vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mmoja huwa alikuwa anaitwa Charles Darwin. Aliaga kitambo. Alikuja na the evolution theory. Alikuwa anasema ya kwamba binadamu hawakuumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na mwanasayansi huyu alikuwa anasema ya kwamba dunia kabla iumbwe, kulikuwa na vitu fulani, chemicals. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani tulitoka kwa chemicals. Na jinsi ambavyo vitu hivi viliunganika, baada ya kuunganika zikaanza kuongezeka kuongezeka, baada ya hapo zikakuwa wanyama, na kutoka kwa wanyama kama vile monkeys, binadamu wakatokea. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unapata kwamba Wanasayansi wamejaribu kueleza pahali ambapo binadamu ametokea bila Mungu, lakini wakashindwa. Jina la Bwana litukuzwe. Hawawezi kukubali ya kwamba Mungu alituumba. Hawawezi kukubali ya kwamba ni Mungu ambaye aliweza kututengeneza. Na ndio maana utapata kwamba watajaribu kupinga uwepo wa Mungu. Watajaribu kupinga ya kwamba Mungu yupo. Lakini Biblia inasema ya kwamba ukuu wa Mungu unaonekana kwa vitu ambavyo vimeumbwa. Unapotazama mwili wako, kulingana na wanasayansi inasemekana ya kwamba ulitokea tu. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba hakuna chochote ambacho kilifanyika. Biblia inasema, wanasayansi pia wanasema ya kwamba dunia ambayo tunaishi, unanipata? Yani ilitokea tu, yani hawawezi kueleza kwa ukamilifu pahali ambapo tulitokea. Lakini ukiwaambia kwamba ni Mungu ambaye alituumba, hawawezi kuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni watu kama hawa ambao unastahili kuenda kuhubiri neno kwao. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini unapotazama wewe mwenyewe, nataka uchukue mfano wako. Wewe ni kiumbe. Unanipata? Na kwa kuwa wewe ni kiumbe, unaposoma kuhusu mwili wa binadamu, in high school kuna vitu nyingi, tuna the digestive system, breathing system, nervous system, endocrine system. Hizi vitu zote unaposoma kuzihusu utaweza kuelewa ya kwamba ni lazima Mungu alihusika katika kutuumba. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunaelewa ya kwamba Mungu yupo, maana nguvu zake zinadhihirika kwa vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na hilo ndilo hakikisho la kwanza ambalo unastahili kukuwa nalo kama binadamu. Biblia inasema, so they are without excuse. Nataka kwanza kwa wale ambao wamekuja saa hii nieleze kile ambacho nafunza. Nafunza kuhusu defending your faith, kutetea imani yako. Yaani mtu akikuja kukuuliza kwa nini unaamini Mungu, unaweza kumweleza. Na tumesoma kutoka kitabu cha Petero mlango wa kwanza mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 15. Tukasoma pia kutoka katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18 kwenda chini. Na tumeelewa kwamba Biblia inasema, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and wickedness of men, who by their wickedness suppress the truth. Tumeelewa kwamba hasira ya Mungu, unanipata, inafunuliwa juu ya kila uovu wa binadamu, na kupitia uovu huo binadamu wanaficha ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Na tumeelewa kwamba ukweli huu ni Yesu mwenyewe. Na tumeweza kuona ya kwamba Mungu mwenyewe amedhihirisha ya kwamba ako kupitia vitu ambavyo vimeumbwa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini unapofahamu ya kwamba Mungu amedhihirisha ya kwamba yeye yupo, na unaweza kutetea ya kwamba ni kweli Mungu yupo, swali ingine linatokea. Jina la Bwana litukuzwe. Na swali hilo ni Mungu mgani? Unanipata? Yaani ndio kuna Mungu wengi, miungu. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wengi wanaamini kwa miungu, na sitaki kutaja majina, lakini wewe mwenyewe unajua ya kwamba kuna miungu. Sasa utaweza kutofautisha aje ya kuwa kuna Mungu ambaye unamwabudu ni ukweli na mengine ni ya uongo? Jina la Bwana litukuzwe. Na unajua, nikizungumza kuhusu hii, watu wengi wanaogopa kuulizwa maswali kama haya. Jina la Bwana litukuzwe. Sababu ya kuogopa Ni kwa sababu wanafikiria hawawezi kujibu. Unanipata? Kuna siku moja nilienda nikamuuliza rafiki yangu, nikamuuliza kwa nini unamwamini kwa Mungu? Unanipata? Kwa nini umwamini Mungu wetu lakini usimwamini yule mwingine? Akanijibu ni imani yangu, achana kuuliza maswali kuhusu imani. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini inafaa uelewe ya kwamba ukikuwa na imani haimaanishi unawacha kufikiria. Jina la Bwana litukuzwe. Ukikuwa na imani haimaanishi unawacha kufikiria. Juu maswali kama haya yatakuja katika maisha yako. Watu wengi watakuuliza maswali na inafaa ukuwe mtu ambaye unaweza kujibu. Unanipata? Na utaweza kujibu aje maswali kama haya? Juu kuna mmoja atakuja kuulize, nilikuwa natazama kipindi fulani na nikaona mhubiri fulani alikuwa anasema ya kwamba Waislamu wanaamini kwa Allah, Wahindi wanaamini kwa Krishna, kuna wale ambao wanaamini kwa Buddha, na sisi Wakristo tunaamini kwa Yesu. Na mhubiri huyu alikuwa anasema ya kwamba hizi zote ni njia za kumfikia Mungu. Lakini Mkristo ambaye ameelewa anajua ya kwamba hiyo ni uongo. Nanipata? Kuna njia moja peke yake ya kumfikia Mungu. Yesu anasema I am the way, the truth and the life. Tunaelewana? Njia moja peke yake, na njia hiyo ni Yesu. Kuna njia moja ya kumfikia Baba. Lakini kuna binadamu ambao wamejaribu kutafuta njia tofauti, lakini imeshindikana. Na jambo la kuhurumisha ni ya kwamba wengi wanaaga wakiwa wamepotea. Nanipata? Wengi wanaaga wakiwa wamepotea. Inafaa uelewe jinsi ambavyo ya kuzungumza na wao. Na utajuaje ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu ni ukweli? Nataka uende kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 14, mstari wa 13 hadi wa 14. Ephesians chapter 1 verse 13 to 14. Tunaelewa ya kwamba Mungu yupo, lakini swali ni Mungu gani? Nanipata? Ephesians chapter 1 verse 13 to 14. Biblia inasema verse 13, in him you also who have heard the word of truth, the gospel of your salvation. Yani wewe ambaye umesikia neno la ukweli, injili ya wokovu wako. Unanipata? Kila mmoja hapa tumesikia neno la ukweli. Kila mmoja hapa tumesikia injili ya wokovu wetu. And have believed in him. Umesikia ukweli, umesikia injili ya wokovu, alafu pia ukaamini. Biblia inasema were sealed with the promised Holy Spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka uelewe ya kwamba mtu ambaye anasikia neno la ukweli, yani injili ya wokovu, nanipata, na anaamini, mtu huyo anapokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema kwamba were sealed with the promised Holy Spirit. Unaposikia neno na unakubali neno hilo na unampokea Yesu, jambo ambalo linafanyika katika maisha yako, unapokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni kwa sababu gani Mungu akupe Roho Mtakatifu? Nataka tuende mstari wa 14 uelewe. Biblia inasema which is the guarantee of our inheritance until we acquire possession of it to the praise of his glory. Yani, the Holy Spirit is a guarantee. Unanipata? Of our inheritance. Nataka nipeane mfano. Unapoenda kukopa mahali, jina la Bwana litukuzwe. Saa zingine utahitajika kupeana, kwa mfano, nasoma agriculture na kuna topic inaitwa land tenure systems. Na unapoenda kukopa, kwa mfano unaenda kukopa pesa mahali na uko na shamba, unanipata? Watakupea hiyo pesa, lakini usipolipa pesa hiyo watachukua shamba yako. Jina la Bwana litukuzwe. Na hawawezi kukopesha bila wewe kukuwa na nyumba au shamba au gari. Sijui kama ushaikopesha mahali. Unanipata? Kwa sababu gani? Shamba hiyo ni kama guarantee. Jina la Bwana litukuzwe. Wakijua uko na shamba, ukishindwa kulipa wanaweza kunyang'anya shamba. Unanipata? Wakijua uko na nyumba, ukishindwa kulipa deni wanaweza kukunyang'anya nyumba hiyo. Yaani kwao nyumba hiyo ni kama guarantee. Jina la Bwana litukuzwe. Nyumba hiyo inawapea uhakika ya kwamba utarudisha pesa yao. Unanipata? Sasa Mungu baada ya kuamini, jina la Bwana litukuzwe, Mungu hajatuacha hivyo. Unanipata? Na tunajua ya kwamba mtu yeyote ambaye anaamini Mungu kuna urithi ambayo anapokea. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kuwa umeamini Mungu, wewe kama mwana wake uko na urithi. Uko na jambo ambalo unaenda kurithi kutoka kwa Mungu. Sijui kama tunapatana. Jambo la kwanza ambalo unaenda kurithi, tayari umerithi actually, ni maisha ya milele. Unanipata? Yaani uzima wa milele. Umerithi uzima wa milele kutoka kwa Mungu wakati ambapo unaamini. Na ndio maana tunasema Wakristo huwa hatukufi, Wakristo tunalala tu. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili ambalo unarithi kutoka kwa Mungu ni wakati ambapo utafufuka, utapokea mwili uliotukuzwa. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapata ya kwamba unapotazama Yesu, unapata ya kwamba alipofufuka mwili wake uliweza kutukuzwa. Alikufa na mwili wa kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapata ya kwamba malaika anaposhuka kutoka mbinguni, wakati ambapo akina Mary wanaenda kuangalia mwili wake, na anasongesha mawe ambayo ilikuwa imetumika kuziba kaburi lake, tunapata ya kwamba hakuna mwili yeyote ambayo inaonekana. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani wakati ambapo mawe unafunguliwa, mwili tayari ulikuwa haiko. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani Yesu alipokea mwili ambayo ilikuwa na uwezo hata kupita katikati ya ukuta. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuhitaji mtu yeyote kumfungulia. Unanipata? Tunapata kwamba baada ya kupokea mwili huo, Yesu aliweza kupaa. Unanipata? Mara nyingi watu huwa wanafikiria ya kwamba Yesu alifufuka kama roho. Hiyo ni uongo. Yesu alifufuka na mwili ambao umetukuka. Na kwa sababu ya kusema hiyo, wanafunzi wake waliweza kumshika. Tunapata hata baada ya kufufuka, Yesu anakula samaki pamoja na wanafunzi wake. Unanipata? Na unapata kwamba saa zingine Yesu alikuwa anaweza kupotea. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani mwili ambayo Yesu alifufuka nayo ni mwili ambao ulikuwa umetukuka. Jina la Bwana litukuzwe. Na hilo ndio mwili ambayo sisi ambao tumeamini tutafufuka nayo. Kama unaamini sema amen. Sasa tunapata ya kwamba tuko na urithi. Jambo la tatu ambalo tunaenda kurithi ni dunia mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda kutawala na Yesu katika dunia mpya.
Biblia inasema ya kwamba pia we are seated with Christ in the heavenly places. Nanipata? Yaani tumeketi pamoja na Yesu. Yesu mwenyewe anatuita ndugu. Unanipata? Nataka uelewe kile ambacho unaenda kurithi kwanza. Na hizi ni ahadi ambazo Yesu mwenyewe ametupea. Yesu anasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo, yule ambaye atavumilia hadi mwisho, nitampa ruhusa ya kuketi kando yangu kama jinsi ambavyo Baba amenikubali niketi kando yake. Imagine kupewa ruhusa ya kuketi kando ya Mungu. Ikawa tunaelewana? Sasa tunaelewa ya kwamba kuna kitu ambacho tunaenda kurithi. Paulo anasema ya kwamba hawezi kulinganisha mateso ya dunia, nanipata, mateso ambayo anapitia saa hii na kile ambacho anaenda kurithi baadaye. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunaelewa ya kwamba mtu anaposikia neno na mtu anapoamini neno, anapokea Roho Mtakatifu. Na Roho huyu ni kama hakikisho. Jina la Bwana litukuzwe. Nimesema jambo la kwanza, kabla hata ya kumhubiria mwingine, lazima wewe mwenyewe ukuwe na hakikisho ya yule ambaye unamwamini. Ukipata mtu ambaye anashuku imani yake, ukipata mtu ambaye anashuku Mungu, ni kwa sababu bado hajakutana na Mungu. Nanipata? Bado hajapokea Roho wake. Unapopokea Roho wa Mungu, unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu ni wa ukweli. Sijui kama tunaelewana. Unakuwa na hakikisho ya kile ambacho unaenda kurithi. Nanipata? Yaani Mungu anajua tutaamini, na tunapoamini Mungu hatuachi peke yetu. Nanipata? Yesu anaambia wanafunzi wake, ninaenda lakini siwawachi kama yatima. Nanipata? Lakini atatuma msaidizi. Sasa msaidizi huyo kazi yake moja ambayo anafanya ni kutupa hakikisho. Jina la Bwana litukuzwe. Una uhakika ya kwamba Mungu ambaye unamtumainia ndiye Mungu wa ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ndio maana tunaelewa ya kwamba hakikisho kuu ya kwamba Mungu yupo ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Utapata ya kwamba Wakristo wengi wanakuwa na maswali mengi. Wakristo wengi wanang'ang'ana na ukweli huu. Wanang'ang'ana kuamini ya kwamba Mungu yupo. Na ukiangalia chanzo ni ya kuwa bado hawajakutana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Na sababu hiyo ni labda hawajaamini. Unanipata? Sasa tunapata kwamba tumepewa Roho kama hakikisho. Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, anapotulia ndani mwako, unaweza kuelewa ya kwamba Mungu yupo. Ni katika Ukristo peke yake ambapo unasikia Mungu anakuja na kukaa ndani ya binadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Hautawahi sikia pahali pengine popote. Unanipata? Katika Ukristo peke yake ni ambapo Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu anakuja na kufanya makao ndani yako. Biblia inasema ya kwamba mwili huu ni kama hekalu la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni jambo muhimu ambalo unastahili kuelewa. Nataka uamini, na ninaamini ya kwamba kama hujawahi pokea Roho Mtakatifu, kabla siku ya leo iishe, unaenda kupokea. Jina la Bwana litukuzwe. Na utakuwa na uhakika ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu ni wa ukweli. Nanipata? Ndio maana mara nyingi nikiwa shuleni, watu wengi wamekuja kuniuliza, if God is real, give me the evidence that he exists. Yani nionyeshe ya kwamba yeye ako. Nami Nikamjibu nikamwambia, sihitaji kukuonyesha kwa sababu Mungu mwenyewe amekuonyesha. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu mwenyewe anadhihirisha ya kwamba yeye yupo. Unanipata? Sa ukitaka kutetea imani yako, lazima wewe kwanza ukue na imani isiyotikisika. Unanipata? Ukitaka kutetea imani yako, lazima wewe mwenyewe kwanza uamini. Sijui kama tunaelewana. Na jambo muhimu ambalo litakusaidia ni kuelewa ya kwamba Mungu mwenyewe anadhihirisha ya kwamba yeye yupo. Tumeona jambo la kwanza ni kupitia vitu ambavyo vimeumbwa. Nanipata? Jambo la pili katika maisha ya Mkristo ni kupitia Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tuangalie maisha ya mitume. Na tunapata kwamba kabla Yesu aende, Yesu alikuwa na mitume wake na akawapa maagizo fulani. Na Yesu aliwaambia ya kwamba waende wakatengeneze wanafunzi. Nanipata? Waende wakahubiri neno na wakabatize watu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na yeyote ambaye ataamini ataokolewa. Nanipata? Lakini tunaelewa ya kwamba hata katika dunia siku hizi kuna wengi ambao wanahubiri. Unanipata? Na wengine hawahubiri Mungu wa ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu ambao wanahubiri miungu. Unanipata? Lakini sisi wa Kristo tunahubiri Yesu. Inafaa uelewe ya kwamba kunafaa kukuwe na utofauti kati yetu na watu wengine. Jina la Bwana litukuzwe. Na utofauti huu ni utofauti ambao Mungu mwenyewe anapeana. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tusome kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15. Biblia inasema, and he said to them, go into all the world and preach the gospel to the whole creation. Mungu anaagiza wanafunzi wake waende wakahubiri Injili. Jina la Bwana litukuzwe. Agizo hili ni kwa wanafunzi wa Yesu, na ninataka uelewe hiyo. Nanipata? Ni kwa wanafunzi wa Yesu, sio tu kwa manabii peke yake au mitume au wachungaji au walimu. Kazi ya mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti ni kukutayarisha. Jina la Bwana litukuzwe. They equip you. Nanipata? Their work is to equip. Kazi yetu kama waumini ni kutangaza neno. Nanipata? Sasa Yesu anaagiza wanafunzi wake waende wakatangaze neno. Siku moja nilikuwa sapa na marafiki zangu. Nilikuwa nimechelewa. Na hapa ndo nilielewa nguvu ya kutangaza neno. Tulikuwa tuko kwa table yetu tunakula tu. Kulikuwa na form 3 hapo, meza yote watu wanapiga kelele. Nikamwambia rafiki yangu, ebu anza kuhubiri. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa alipokuwa akihubiri, hakuna mtu ambaye alikuwa anasikia. Sasa nikamnyamazisha, nikamwambia achana sasa nikuonyeshe. Jina la Bwana litukuzwe. Nikamgeukia ndugu mmoja, nikamuuliza, je, unajua upendo wa Mungu? Nanipata? Nikaanza kumuelezea kuhusu upendo wa Mungu. Nikaanza kumuelezea kuhusu ukuu wa Mungu. Nikaanza kumuelezea jinsi ambavyo Yesu alikufa kwa ajili yake. Kabla sijamaliza dakika 10, meza yote ilikuwa imenyamaza na kila mtu alikuwa anasikia. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna nguvu katika kutangaza neno. Unanipata? Ndio maana Yesu anatuma wanafunzi wake waende wakatangaze neno. Na nitaka uelewe kwa nini unastahili kutangaza neno.
Biblia inasema kwamba mstari wa 16, he who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Yule ambaye ataamini na atabatizwa ataokolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 17, and these signs will accompany those who believe. Jina la Bwana litukuzwe. Ishara hizi zitafuatana na wale ambao wanaamini. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani ishara zinakufuata. Unanipata? Na hiyo ndo ni sababu, hiyo ndio njia moja ambayo Mungu anadhihirisha ya kwamba yeye ako. Unanipata? Kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu. Unanipata? Kuna ishara ambazo zinafuata yule ambaye anaamini. Sika tunaelewana? Biblia inasema in my name they will cast out demons. Kwa jina lake watafukuza pepo. They will speak in new tongues. Watazungumza kwa ndimi mpya. They will pick, watashika nyoka. And if they drink any deadly thing, yani wakikunywa kitu chochote ambacho ni sumu, it will not hurt them. Haitawadhuru. They will lay their hands on the sick and they will recover. Wataweza kuweka mikono yao kwa wagonjwa na wagonjwa watapona. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunaelewa ya kwamba Mungu amekubali tukatembee katika ishara na miujiza ili kwamba kudhihirisha ya kwamba yeye hako. Jina la Bwana litukuzwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba that the disciples went about preaching the gospel and the Lord confirmed. Nanipata? Mungu anadhihirisha kile ambacho unahubiri. Unapoenda kutangaza neno, Mungu anadhihirisha neno ambalo unahubiri. Jina la Bwana litukuzwe. Unapoenda kutangaza neno, Mungu mwenyewe anadhihirisha. Sio kama tunapatana. Sababu ya watu kudanganya miujiza ni kwa sababu hawahubiri neno. Unanipata? La ukweli. Lakini unapokuwa mwaminifu katika kuhubiri neno la Mungu, unapokuwa mwaminifu katika kutangaza neno lake, Mungu mwenyewe anakuja na kuidhihirisha. Unanipata? Sababu ya watu kudanganya miujiza ni kwa sababu wanahubiri uongo, na Mungu hawezi kudhihirisha uongo. Sijui kama tunapatana. Sasa inafaa uelewe ya kwamba unapojitolea na unakuwa mwaminifu katika kutangaza neno la Mungu, Mungu mwenyewe anatembea na wewe na anadhihirisha neno hilo kupitia ishara, kupitia miujiza. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa jambo muhimu ambalo unastahili kukua nayo kama Mkristo ni wewe mwenyewe kwanza kukuwa na imani isiyotikisika. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni wewe mwenyewe kwanza kushuhudia makuu ya Mungu. Unanipata? Kuna vitu ambavyo nimeshuhudia ambayo nikianza kusema watu wengi hawataniamini. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini wewe mwenyewe umeshuhudia ukuu wake. Na kwa sababu umeona Mungu akitenda, kwa sababu umeona Mungu akifanya, imani yako haiwezi kutikisika. Sijui kama tunapatana. Sasa ukitaka kuwa na imani isiyotikisika, kwanza ni kumwomba Mungu, dhihirisha neno lako katika maisha yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunapata Mungu mwenyewe anadhihirisha. Mara nyingi ninapoombea wagonjwa, huwa naambia Mungu, neno lako linasema ya kwamba maombi ya imani itamponya mgonjwa, na ninaomba. Siku moja nilikuwa nimetoka maombi, nikaomba Mungu nikamwambia, nipe ishara ya kwamba utanitumia siku moja. Na vile nilikuwa ninashuka katika maombi yangu, nikakutana na rafiki yangu, akaniuliza, na si unaombeanga watu, kichwa inaniuma, nataka uniombee nipone. Nikakuwa na mshtuko, nanipata, imani yangu ikatikisika. Ndiyo nimezoea kusema Mungu anaponya, lakini hapa nimeambiwa nimwombee. Nikimwombea na Mungu akose kumponya, nitakimbilia wapi? Nanipata? Lakini nikakuwa na imani, nikamwekea mkono, nikaomba.
Na nikamwombea apone. Na jambo la kushangaza, haikupita hata masekunde, kichwa ilitulia. Jina la Bwana litukuzwe. Na hiyo siku alisoma hadi saa 8 ya usiku. Unanipata? Yaani saa zingine unaweza kuwa na imani na Mungu anapojibu maombi yako hata we mwenyewe unashtuka. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama ishawahi kufanyikia hivyo, uko na imani ndio, lakini Mungu akijibu unashtuka. Siku moja nilikuwa shule na kuna hii kitu inaitwa smocha shule yetu, na nilikuwa ninataka kuikula lakini sikuwa na pesa. So nikaambia Mungu, unajua that wewe ni baba yangu, na baba yangu angekuwa hapa ningemwambia nipe pesa na angenipea. Sasa juu baba yangu hayuko, ninataka we mwenyewe unipe smocha. Baada ya kuomba nikaenda nikatulia, nikaingojea. Usiku ikafika, nikaona ikuji. Nikafika preps nikasoma. Nikiwa katikati ya preps nikisoma, rafiki yangu akaingia class akauliza, nani anataka smocha? Sasa deskmate wangu akainua mkono wa kwanza akapewa. Sasa nikamgeukia nikamwambia, hadi unajua uitaki, nipe tu. Akasema, mimi sikupei. Sasa mimi nikamwassume, nikaendelea kusoma. Baada ya muda kidogo akanigeukia akaniambia, shika tu. Nikamwambia, mbona umenipea? Sisikii kula. Na nipata? Yaani yeye mwenyewe alikuwa anaitaka, lakini kwa sababu nilikuwa nimuomba Mungu. Na nipata? Mungu alinijibu. Na ni ishara kama hizi ambazo zikikufuata unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu anasikia maombi yako. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa jambo muhimu kwanza ni wewe kupokea Roho Mtakatifu. Nanipata? Na unampokea pale ambapo unaamini. Na nataka tuende kitabu cha Warumi. Niseme tu jambo ingine kuhusu kutangaza neno. Jambo Bwana litukuzwe. Nataka kwanza ufahamu umuhimu wa kutangaza neno. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9. Biblia inasema, because if you confess with your lips that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Nanipata? Ukitangaza kwa midomo yako na uamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu ni Mungu na ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Na baada ya kuokolewa, inafaa uelewe ya kwamba imani hii ndio ambayo itakusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Ukitaka kuelewa ya kwamba Mungu ako katika maisha yako, jambo lingine muhimu inafaa kuwe nayo ni imani. Nanipata? Biblia inasema kwamba if you confess, nanipata, with your lips and you believe in your heart, uamini kwa moyo wako, nanipata, ya kwamba Yesu ni Mungu na ya kwamba Mungu alimfufua, nanipata, utaokolewa. Nanipata? Na nilisema ya kwamba nilipokuwa hapa, jambo ambalo litafanya imani yako izidi kuongezeka ni wakati ambapo unazidi kumsongea Mungu. Unanipata? Unazidi kumkaribia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbuka tunasoma kuhusu kutetea imani yako.
Unanipata? Na katika kutetea imani yako ni kama kuongoza watu. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunaelewa ukiongoza watu, hauwezi kuongoza watu pahali ambapo haujawahi fika. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima ukuwe umetangulia kwanza ama umepaona ili kwamba uwaongoze. Sasa katika kutetea imani yako, katika kushuhudia Mungu, nanipata? Katika kuonyesha watu ya kwamba Mungu yupo, lazima wewe mwenyewe ukuwe umemshuhudia. Jina la Bwana litukuzwe. Na njia moja kuu ya kumshuhudia Mungu kwanza ni kuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Ni imani. Hebrews chapter 11 verse 6. For whoever will draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who diligently seek him. Yeyote ambaye atamkaribia Mungu, nanipata, lazima aamini ya kwamba Mungu yupo, nanipata, na ya kwamba anatuza wale ambao wanamtafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unapoanza kumtafuta Mungu, unapoanza kukuwa na imani, unapoanza kumkaribia, inafika wakati ambapo Mungu mwenyewe anaanza kukukaribia. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ukitaka kumkaribia Mungu, lazima umkaribie kwa imani. Jina la Bwana litukuzwe. Ni imani peke yake ambayo inaweza kuvutia Mungu. Sijui kama tunapatana. Tunapata ya kwamba kila mtu ambaye alivutia Mungu katika maisha yake ni watu ambao walikuwa na imani. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapoangalia maisha ya Abrahamu, Abrahamu anaambiwa na Mungu ya kwamba atoke pale ambapo anaishi, aende pahali ambapo Mungu atamuonyesha. Na Abrahamu anaamua kutii kwa sababu ako na imani. Na imani hiyo inamvutia Mungu. Nanipata? Na Biblia inasema kwamba kupitia imani hiyo Mungu akamtangaza ya kuwa ako na haki. He was declared righteous. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani alichukuliwa kama mwenye haki. Unapotazama watu kama Enoch, watu kama Noah, nanipata, watu kama Danieli, watu kama Daudi. Daudi anaenda mbele ya Goliathi na Wafilisti walikuwa wamewatesa wana wa Israeli. Lakini Daudi anauliza, ni nani huyu ambaye anasimama kinyume na watu wa Mungu? Jina la Bwana litukuzwe. Daudi alikuwa na imani kwa Mungu. Nanipata? Na imani hiyo iliweza kumfanya akakuwa na ujasiri, na kupitia ujasiri huo aliweza kupigana na Goliathi. Nanipata? Na Mungu akaonekana katika maisha yake, na tunapata kwamba Mungu akampa ushindi. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi aliona ukuu wa Mungu kupitia imani yake. Jika tunapatana. Abrahamu aliona ukuu wa Mungu kupitia imani yake. Kuna wakati ambapo Abrahamu alishindwa kukuwa na mtoto. Sara mwenyewe alikuwa tasa, na katika uzee wao Mungu anamwambia ya kwamba atakuwa na mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Na Abrahamu anaamua kuamini. Sara mwenyewe anacheka. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kwa sababu ya imani yake, Abrahamu anaona ukuu wa Mungu na Sara anakuwa na mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. Watu kama Enoch, Enoch anachukuliwa na Mungu. Jina tunapatana. Watu kama Danieli, Danieli anatupwa kwa moto lakini hachomeki. Kwa sababu gani? Imani ambayo alikuwa nayo. Sijui kama tunapatana. Sasa unapata ya kwamba mtu ambaye ako na imani kwa Mungu anaweza kuona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Jina la Bwana litukuzwe. Na unapozidi kuona ukuu wa Mungu, inakuwa rahisi wewe kutetea imani yako. Unaposema ya kwamba Mungu ana uwezo, unaweza kusema kwa uhakika. Kwa sababu gani? Umeshuhudia uwezo wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaposema ya kwamba Mungu anaweza kuponya, unasema kwa uhakika. Kwa sababu gani? Umemuona Mungu mwenyewe akiponya. Jina la Bwana litukuzwe. Unaposema ya kwamba Mungu ni Baba, unasema kwa uhakika. Kwa sababu gani? Umemuona akiwa baba yako. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ni imani ambayo uko nayo. Nanipata? Na Biblia inasema kwamba yeyote ambaye atamkaribia Mungu, Jina la Bwana litukuzwe. Lazima aamini. Unanipata? Lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na anatuza wale ambao wanamtafuta. Unanipata? Na mara nyingi katika maisha inaweza fika wakati ambapo inaonekana ni kana kwamba imani yako haikusaidii. Jina la Bwana litukuzwe. Uko na imani ndio, lakini inafika wakati ambapo unawacha kuona ukuu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kana kwamba ukuu wa Mungu umepotea. Unanipata? Now, ninataka uelewe, Biblia inasema Waibrania mlango wa 11. Sababu kuu ya kukua na imani, kama unaandika unaweza andika hii. Sababu kuu ya kukua na imani sio maombi yako kujibiwa tu, lakini sababu kuu ya kukua na imani ni kumpendeza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunakuwa na imani kwa sababu ni hilo peke yake ambalo linaweza kumpendeza Mungu. Biblia inasema kwamba for without faith it is impossible to please God. Unanipata? Lengo lako ikiwa ni kumpendeza Mungu. Unanipata? Mungu naye ataweza kudhihirika katika maisha yako. Ndio saa zingine unaweza kuwa na imani na vitu vinakosa kuenda jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia. Mara nyingi tunaweza kuwa na imani lakini kuna majaribio ambayo tunapitia. Unanipata? Kuna mateso ambayo tunapitia. Nataka utazame watu kama Danieli. Unapata imani yake haikumzuia kurushwa katika moto. Jina la Bwana litukuzwe. Unanipata? Bado alirushwa katika moto, lakini kwa sababu alikuwa na imani aliweza kuona ukuu wa Mungu. Ya tunapatana? Sasa unapata kwamba saa zingine Mungu atakubali changamoto katika maisha yetu ili aweze kutujenga katika imani. Ya tunaelewana? Paul anasema we know that suffering produces endurance. Endurance produces patience. Patience produces character. Character produces hope. And hope does not disappoint. Unanipata? Yaani mateso yanakusaidia kukujenga na unakuwa na tumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa jambo muhimu katika haya yote ni wewe kushuhudia ukuu wa Mungu. Ila tunaelewana? Na ukuu huo utashuhudia kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani mwako. Unanipata? Kupitia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapokuja, unajua uko kwa uwepo. Sihitaji kukueleza jinsi ambavyo uwepo wa Mungu upo. Kile ambacho ninajua, Biblia inasema kwamba the kingdom of God does not only consist of foods and drinks, but of righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Jina la Bwana litukuzwe. Ukitaka kushuhudia ukuu wa Mungu, ukitaka imani yako ikasimame, lazima ukue na uhusiano na Mungu. Nanipata? Lazima ujenge uhusiano wako. Nanipata? Na Roho Mtakatifu akazidi kuongezeka katika maisha yako. Utatambua Roho Mtakatifu katika maisha yako wakati ambapo unakuwa na amani. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati ambapo unakuwa na furaha. Nanipata? Na ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kufanya hizi vitu zote. Nanipata? Tunajua tunda la Roho Mtakatifu, upendo. Wakati ambapo unakuwa na upendo, unapata kwamba mtu anaweza kuja kutusi, mtu anaweza kuja kufanyia mabaya, lakini bado unampenda. Jina la Bwana litukuzwe. Ni upendo ambao unatokana na Roho Mtakatifu. The Bible says that the love of God is shed abroad in our hearts through the Spirit which we have received. Sa Roho Mtakatifu mwenyewe anawachilia upendo katika moyo wako. Unanipata? Upendo.
Love, joy. Unakuwa na furaha. Furaha ambayo haiwezi linganishwa na kitu chochote. Peace, amani. The peace of Christ that surpasses human understanding. Unakuwa na imani ambayo binadamu hawezi kuelewa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiyo unaweza kuwa katika dhiki, lakini kuna amani ambayo inakufunika. Unanipata? Na hivyo ndivyo unatambua uko katika uwepo. Unakuwa na patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, self-control. Unanipata? Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Jina la Bwana litukuzwe. Na baada ya hapo ishara na miujiza zinaanza kudhihirika. Kama uko hapa na umekuwa ukikoseshwa amani, unanipata? Umekuwa ukikoseshwa furaha, ninataka uamini siku hii ya leo ya kwamba unaenda kupokea amani hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Unaenda kupokea furaha hiyo ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atakupa. Ni wewe tu kuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Na unapozidi kumtafuta Mungu kupitia maombi, Mungu anaendelea kukujaza na Roho wake. Unanipata? Unapata kwamba kuna vitu ambavyo labda ulikuwa unang'ang'ana nazo, lakini unawacha kung'ang'ana nayo. Kabla niokoke, nilikuwa ninang'ang'ana na hasira. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna wakati sister yangu alikuja akanislap. Nami nikakasirika, nikaenda nikavunja simu yake. Sasa nilikuwa ninang'ang'ana na hasira. Lakini baada ya kumpokea Mungu, Mungu mwenyewe alianza kunibadilisha. Kupitia Roho wake nikapokea upendo. Sasa siku moja tulikuwa tumeketi na ndugu yangu, alikuwa kwa kisima anachota, akaanza kuargue. Mamangu alikuwa anaongea kwa simu na nilikuwa nimekaa. Akachukua maji akanimwagia. Mamangu akakata simu. Alikuwa anajua ndugu yangu asipoingilia kati atapelekwa hospitali. Nipata? Yeye alikuwa na hasira. Lakini jambo la kushangaza, nilisimama, nikajipanguza, nikaenda. Mamangu mwenyewe akashtuka, akazidi kuongelea kwa wiki kadhaa kuhusu kitendo hicho. Nanipata? Na nikatambua ya kwamba hasira hii kuisha sio mimi, ni Roho wa Mungu aliye ndani mwangu ambaye ananiwezesha. Labda uko hapo unang'ang'ana na chuki. Nanipata? Unang'ang'ana na kutosameheana. Nataka uamini siku ya leo, unapojiachilia kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyote mlio na mizigo na nitawapumzisha. Kila mzigo siku hii ya leo unapotua kwa Yesu unapumzishwa. Jina la Bwana litukuzwe. Labda kuna wale ambao wanang'ang'ana na zinaa, lakini siku hii ya leo inaenda kuisha. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nataka tu popote ulipo, nataka tu uamini tu tunapoingia katika maombi. Nataka tu usimame ukaanze kuomba, uambie Mungu, ninataka nishuhudie ukuu wako, ninataka nishuhudie wema wako, ninataka nikuone. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka hutadharau, ni kiu Yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu
Maombi yangu
yafike kwako,
yafike kwako, moyo uliobondeka
uliobondeka utadhara. Ni kiu yangu,
kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu
nifanane nawe, nifanane na maombi yangu
maombi yangu
yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara. Ni kiu yangu,
kiu yangu,
haja yangu,
nifanane
nifanane nawe, nifanane na Yesu, nifanye
fanye kama
wewe,
unifinyange, unifinyange,
nifinyange, wakinitazama,
wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
nifinya
unifinyange,
maombi yangu
maombi yangu
yafike kwako,
fike kwako, moyo uliobondeka
utadhara. Ni kiu yangu,
ni kiu yangu,
haja yangu,
na haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe,
nifanane, maombi yangu
maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadhara.
Ni kiu yangu,
Kiu yangu na
haja yangu,
nifanane
nawe,
nifanane nawe.
Nataka tukaanze kumwomba tu Mungu wakati huu. Ambia Mungu akufinyange, ya kwamba akupe moyo wa imani, ya kwamba utaweza kusimama na kutetea imani. Kama umekuwa uking'ang'ana na imani, nataka tukaanze kuomba wakati huu ya kwamba imani ya Bwana Mungu anakufinyanga wakati huu. Mungu anakushika moyo wako na anabadilisha moyo wako, unakuwa na moyo wa imani kwa jina la Yesu. Anza tu kumlilia Mungu wakati huu. Kama umekuwa na ushida na uhusiano, kama uhusiano wako na Mungu umekuwa na shida wa aina yoyote, ni wakati ambapo Mungu anakuita ukarejee kwake. Ni wakati ambapo unastahili kujiwachilia katika uwepo wa Bwana. Mungu ako mahali hapa, anashika moyo ya kila mmoja. Jambo ambalo unahitaji kufanya tu ni kujiwachilia, ni kujiwachilia. Wacha kilio ya chako kikamfikie Mungu wakati huu, kilio chako kikamfikie Mungu wakati huu. Yamakayanta arikayanta zianta. Je, kuna watu ambao wako na kiu? Kuna watu ambao wako na kiu, kiu ya kumjua Mungu zaidi, kiu ya Kumwona Mungu zaidi, kiu ya kumfahamu Mungu zaidi. Kama ni wewe, wakati umefika wa kuomba. Ayarima nkayanta azinka yanta. Kuna watu ambao wako na kiu ya kukutana na Roho wa Mungu, wanatamani kujazwa. Mungu ako hapa wakati huu. Iyanka zinta rinka yanta azianta nkayama antaya yarinka yanta azinka yanta yama nkayanta.
Inua imani yetu Yesu, inua imani yetu Bwana, inua imani yetu Bwana.
Baba, ninakuomba Jehova, wana wako ambao wanakutumainia, yamankaya azinta rinka yanta antaya, utawasha moto ya uombezi ndani yao, moto ya kukutafuta Baba, moto ya kuomba Mungu wangu, neema mpya Jehova katika maisha yao.
Oh, unaweza kuwasha moto jina la Yesu, jina la Yesu, unaweza moto Bwana.
Yamankaya azinta rianka yanta, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wanaokutafuta Bwana watakupata Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Baba, wacha wakaweze kukutana na wewe Bwana Mungu wangu. Abrahamu alikutana na wewe, Danieli alikutana na wewe, Jehova Daudi alikutana na wewe, Paulo akakutana na wewe, wanafunzi wa Yesu wakakuona ukitenda, walikuona ukifanya, walikuona ukifanya.
Tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu.
Baba, wewe jinsi ulivyokuwa ndivyo ulivyo bado. Baba, kama ulitenda bado unatenda siku hii ya leo. Kama uliokoa bado unaokoa siku hii ya leo. Kama ulifufua bado unafufua. Kama uliponya Jehova bado unaponya Mungu wangu. Wengi wanatamani Jehova mfalme kuonana na wewe mradi ya rinka yanta azianta kayama antaya rinka yama antaya mazinka rianka antaya maanta. Lord, I pray that there will be a manifestation of your glory, a manifestation of your presence, a manifestation of your power. Ya rinka ya azinka yanta antaya, that a generation that is hungry, hungry for you is rising, my God. A generation that is hungry, hungry for your word, hungry to do your will. Let them rise today. Let them rise today. A generation is rising, a hungry generation. Yamankayanta azinta rianka. A generation that is hungry to spread your word. Yamankayanta. Wacha kizazi kinachokutamani, kizazi kinachokutamani Bwana, ikainuke kutoka kwa hawa Mungu wangu na Baba yangu. Yamankaye entori bankayanta ziante iyanka yento ozinta riama antianka yenta zinka yanta arianka. Baba, wakaweza kukuona iyama antarinka yanta zia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Uko hapo na unatamani uhusiano wako na Mungu ukaongezeke, unatamani neema ya kuomba, unatamani kumjua Mungu zaidi, kushuhudia uwepo wake katika maisha yako. Nataka tu ukainue tu mkono yako. Nataka tu ukuje hapa mbele, wale ambao wameinua mkono. Unatamani sana neema ya kuomba, nataka tu ukuje hapa mbele. Nataka tu uamini. Sema maneno haya: Baba, nimesikia neno lako, niko na imani ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba unaweza, ya kwamba unatenda.
Ninakuinulia mikono yangu, maana ninajua chochote ambacho ninahitaji uko na uwezo ya kunipa. Ninataka uhusiano wa karibu zaidi na wewe. Ninataka unipe neema ya kuomba, ukawachilie upako ya uombezi katika maisha yangu. Nitaomba bila tukufu na heshima ya jina lako. Baba, ninakutukuza, ninakuinua kwa jina la Yesu Mungu wangu. Ninakushukuru kwa sababu ya wana wako hawa. Kwa jina la Yesu Mfalme, nimeinua mikono yangu kama ishara ya kujisalimisha mbele zako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, upako ambayo umeweka ndani mwangu Baba, nguvu ambayo umenipa Baba, moto ambayo umewasha ndani mwangu Jehova, nimeinua mikono yangu wakati huu nikiomba Jehova kwa jina la Yesu. Mikono yangu Baba inapotua juu ya wana wako Baba, wanaipokea mara saba Dadi. Wote ambao wako na imani Dadi, neema ya kuomba Baba, ninatangaza katika maisha yao Jehova Mfalme, wanapokea Roho Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu. Kuna wale ambao Jehova wataanza kutabiri Dadi, kuna wale ambao Jehova wataanza kuzungumza katika ndimi mpya Dadi. Kuna wale ambao Jehova watawekea wagonjwa mikono na watapokea uponyaji Jehova Dadi. Ninatangaza neema Baba ambayo umeweka katika maisha yangu sasa Baba Jehova Mungu wangu, wanaipokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema mpya, neema ya kuomba, upako mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Neema ya kuomba, utaomba bila kuchoka, utaomba bila kusita, utaomba bila kuchoka. Yamankayanta arinkayanta zinkayanta iyanto zinkayanta arinkayanta zia iyamankayento azianta. Utaomba kwa ndimi mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Inkayanto rima yanta nkaya aziante inkayanta kwa jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa sababu ya wana wako. Asante kwa kazi ambayo unafanya katika maisha yao. Utukuzwe na uinuliwe. Nataka tuamini tunapoomba na kutamatisha. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa, pokea utukufu. Baba, nimeomba na wana wako siku hii ya leo. Umenituma mahali hapa Jehova, umeniongoza kwa Roho wako Baba, na hata ninapozidi kuomba wakati huu, niongoze Baba, ili kile ambacho nitaomba Baba ikaweze kulingana na maisha ya wana wako Jehova. Kila hitaji ambalo wanahitaji, Bwana wangu Mungu wangu utashughulikia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, wanakutamani Mungu wangu, ninaomba Jehova ya kwamba neema yako itadhihirika, ukuu wako utadhihirika, uwezo wako utadhihirika. Baba Mfalme, ninakuomba ya kwamba Jehova utazidi kutenda katika maisha yao kwa utukufu na heshima jina lako. Wanakuamini Mungu wangu na Baba yangu, ninatangaza ya kwamba wana wako wanainuka Baba kukuletea sifa na utukufu. Wana wako wanainuka Jehova kutangaza neno lako pahali ambapo wanafanya kazi, wanaenda kutangaza neno lako katika shule zao, watatangaza neno lako Jehova Mungu wangu, na ishara na miujiza Jehova zitawaandama Mungu wangu na Baba yangu. Ukuu wako Jehova mfalme wa amani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo Baba, inaenda kudhihirika Baba Mungu wangu. Wengine wanapowatazama wataweza kukuona wewe Jehova.
Na nami ninaomba kila roho dadi, kila kazi ya ufalme ya giza haina mamlaka juu yao Bwana, katika maeneo haya, nchi hii Jehova, katika dunia hii Mungu wangu, kuzimu yote Baba, angani yote Baba, ninatangaza ya kwamba Jehova, wana hawa wako huru, wana hawa wamefunikwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza ya kwamba chochote ambacho kimekuwa wafunga kinaachia Bwana, kila shida ambayo imekuwa ikiwaandama Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ivunjike sasa Bwana. Chochote ambacho wamekuwa waking'ang'ana nayo, roho ya kutosameheana, roho ya zinaa, roho ya hasira Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninaiangusha wakati huu. Wana wako wako huru kwa utukufu na heshima jina lako utukuzwe na uinuliwe Bwana. Asante kwa wema wako, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Asante. Tumpigie makofi. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Wacha tukae chini tunapotayarisha sadaka zetu. Tunapotayarisha sadaka zetu. Amen. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, kumbuke utukufu. Tutayarishe sadaka zetu. Till number ndio pale 977 977 53 19. Wastahili Bwana, wastahili Bwana. Tunapoimba wimbo huu tutembee tu polepole, tunatoa sadaka zetu. Till number ndio pile pale 977 53 19. Ukitaka bahasha yako ya tithe unainua tu mkono, na bahasha ya tithe kwanza unachukua, unapochukua na kurejesta na shilingi 200, alafu unaanza kutoa ukiandika ndani, na itakuwa ya baraka. So kama unataka tu bahasha ya tithe, unataka bahasha ya sacrifice, unataka bahasha ya naitwa nini, love offering, unainua tu mkono yako na utaletewa mahali pale. Weka. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Baba, upokee utukufu. Wastahili wewe, wastahili Bwana, wastahili wastahili wewe, wastahili Bwana, wastahili Yesu wewe,
Wastahili ewe Bwana kupokea utukufu.
sema wastahili